Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Siku ya kupindua meza sasa imewadia kwa upande wa Yanga. Yanga wanachohitaji hii leo ni ushindi. Yanga wanachohitaji leo ni ushindi tu, ndicho kitu ambacho kinatakiwa kipatikane ili wasonge mbele kwa mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kocha Nurdin Nabi hii leo amekuja na kikosi tofauti na kile ambacho kilianza kwenye mchezo uliopita. Hii leo amekuja na mfumo wa 4-2-1-2-1, lakini pia kuna mabadiliko machache ya wachezaji. Nambari 1 kwenye mchezo wa leo, yani goalkeeper, yupo goalkeeper ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu, Djigui Diarra. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, ni moja ya magolikipa hodari zaidi kwa upande wa bara la Afrika, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Nambari 2 kwenye mchezo wa hii leo ni bwana mdogo Kibwana Shomari. Kibwana Shomari anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Ubora wake na jinsi ambavyo ana uwezo wa kuwazuia washambuliaji wa kila aina, hivyo bado anaendelea kuaminiwa nafasi hiyo, yani beki wa pembeni kulia. Lakini pia beki wa pembeni kushoto yupo Adeyum Saleh. Adeyum Saleh ambaye pia kwa mechi za hivi karibuni amekuwa na wakati mgumu sana, hivyo bado anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia mabeki wa katikati Dickson Job anaendelea kuaminiwa kama kawaida, bwana mdogo ambaye ni mtulivu pale ambavyo anakuwa na kaba, lakini pia jinsi ambavyo anawazuia washambuliaji ambao wanakuwa ni hodari zaidi, anaendelea kuaminiwa kwenye nafasi hiyo. Lakini pia beki mwingine ni Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni nahodha kwenye mchezo wa hii leo. Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha wa klabu ya Yanga, anaendelea kuaminiwa kwenye nafasi hiyo, hivyo atacheza nambari 5, yeye ndiye ambaye atakuwa anamaliza. Lakini pia kwenye upande wa viungo wa katikati, kocha Nabi amekuja na mabadiliko machache hii leo. Moja kwa moja Yannick Bangala anaaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga kwa mara ya kwanza, anaanza kwa mara ya kwanza. Mashabiki wa Yanga watakuwa wakimshuhudia vizuri akiwa ameanza kwa mchezo wa kwanza, hivyo atacheza eneo hilo, lakini pia atakuwa akisaidiana na Mukoko Tonombe. Hii hapa ni combination ya Kikongo. Sasa hapo ndivyo ambavyo wanasema kwamba viungo ambao watakuwa wanapita kiurahisi, basi watakuwa wamefanya kazi kwelikweli. Lakini pia kiungo cha juu, yani kiungo mshambuliaji, yuko Faisal Salum Toto. Feitoto tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu jinsi ambavyo amekuwa na msaada mkubwa kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga, hivyo bado anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi hicho. Feitoto moja ya kiungo ambaye ni hodari zaidi ndani ya Tanzania na Afrika ya Mashariki. Lakini pia winga wa kulia hii leo kama kawaida Jesus Moloko anaendelea kuaminiwa. Jesus Moloko pia bado ni kama vile amekuwa na wakati mgumu, hasa pia kwa kiwango ambacho amekionyesha kwa michezo yote miwili ambayo amecheza ndani ya Yanga. Ni bado anaonyesha kwamba ana kitu, lakini bado mashabiki wa Yanga hawajaweza kukiona. Hivyo bado kocha Nabi anaendelea kuamini kwamba kuna kitu ambacho atampa. Hivyo Morocco atacheza eneo hilo la winga wa kulia, lakini pia winga wa kushoto atakuwepo Deus Kaseke. Deus Kaseke hii leo Anarudi kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga baada ya muda mrefu pia kutokuonekana. Mashabiki pia walikuwa wanatamani kuweza kumuona akiwa kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo Deus Kaseke anaaminiwa moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga wingi ya kushoto, atakuwa anashambulia, lakini pia wakati huo huo atakuwa anakaba zaidi. Lakini pia mshambuliaji wa mwisho Heritier Ebeneza Makambo, Heritier Makambo ambaye anaonyesha kwamba kuna kitu alichonacho kwenye kikosi cha Yanga. Hivyo kocha Nabi anaendelea kumwamini Heritier Makambo kwamba kuna kitu hasa ambacho anakionyesha kwenye kikosi cha kwanza, na hicho ndicho kikosi. Nirejee, alafu pia utoe maoni yako kwa jinsi ambavyo unakiona. Je, Yanga watatoboa mbele ya Rivers? 1 Djigui Diarra, 2 Kibwana Shomari, 3 Adeyum Saleh, 4 Dickson Job, 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, 6 Yani Kibangala, 7 Jesus Moloko, 8 Mukoko Tonombe, 9 Heritier Makambo, 10 Faisal Salum Toto, 11 Deus Kaseke. Kwa jinsi ambavyo pia unakitazama kikosi Yanga, kuna uwezekano wakapindua meza huko nchini Nigeria au mambo yatakuwa magumu? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitayapitia. Na mimi pia niseme tu kwamba niombee Yanga waweze kufuzu kwa hatua ambayo inafuata, ya maana kwamba wapate ushindi, waendelee na mashindano haya. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.